Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona nyuso za watakatifu zimependeza. Ndiyo, tunataka kufungua ibada letu. Naomba sote tuwe wima.
Amen.
Naomba mama kutoka Belgique afungue ibada kwa maombi.
Tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru maana uko mwema. Asante kwa kutupatia tena pumzi ya uhai asubuhi ya leo, kukutanana pamoja kwa umoja ili kukusifu, kukushukuru na kukutukuza. Basi tumeweka mambo yote mikononi mwako, mipango yote uibariki Bwana. Kila chochote tutakachokifanya hapa kukisema, tukifanye kwa utukufu wa jina lako, na nguvu za giza zote zishindwe katika jina la Yesu. Mipango yote ya movu katika jina la Yesu ipate kushindwa. Tunatangaza amani, uzima, baraka zako tele hapa katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusikae chini jamani, tusimame ili tuende na wimbo wa msamaha.
Amen.
Karibu mwimbishaji.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kipindi cha msamaha. Kwa hiyo kila mtu angekusanyisha mawazo yake, tuombe kwa kuwa msamaha. Nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Ndani ya moyo wangu, nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana wangu nimekutenda dhambi. Baba, nipeleleze Bwana ndani ya moyo wangu, yawezekana Bwana
Ibada hili la leo, ili ibada lile utakaso, twalika Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika ibada hili la leo, katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tumekuwa mbele zako, tunakwenda kusema asante. Si kwa bahati mbaya, bali ni kwa neema ya pekee ambayo tuliyoyapata kutoka damu ya Yesu Kristo. Na tazama sasa mkutano umekuwa mbele zako, kila mmoja ameshuka na kukiri dhambi na makosa, maana sisi ni wanadamu, tu vyombo vilivyo dhaifu, tuna mwili, tuna damu. Bwana tuhurumie, samea huyu mama aliye mahali hapa, samea huyu binti aliye mahali hapa, samea huyu kijana aliye mahali hapa, samea huyu baba, samea mkutano mzima. Baba wa mbinguni, ulisema hata dhambi zetu zinaweza kuwa nyekundu, wakati tutakapokiri katika mdomoni zitasafishwa na kufanya upya. Mwana wa Mungu tuhurumie, mwana wa Mungu tusamehe. Kumbuka kazi uliyofanya hapa msalabani Golgotha kwa ajili ya mwanadamu. Asante Bwana wa mabwana, maana umekubali msamaha wetu, umekubali msamaha, umekubali mwana wa Mungu, tutakaswe na kusafishwa, ndipo mbingu litakuwa wazi. Kwa damu ya Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona kama vile watu wamepoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Punga namna hii kama uko pamoja na mimi. Tunaendelea na ibada yetu. Tunafika kwenye kipindi cha nyimbo mbili za sifa za kusisimua. Tumuite Yesu wetu aonekane mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mwimbaji.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen.
Naona tunaikikatia kama tuna kibaridi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi tunaenda kumsifu Mungu wetu. Biblia inatuambia kwamba na kila mwenye pumzi nafanyeje?
Na msifu.
Basi tusimame tumsifu Mungu. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa Ningeomba walioko chini wasimame. Tupatie ngine nyimbo moja, kwa hiyo tutaenda na ngoma. Karibu apiga ngoma mje tusaidie.
Amen.
Acha acha
Tangu hapo zamani na mababu.
acha acha
Tukuinue ulivyoinuliwa tangu hapo zamani na mababu zetu.
acha acha
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona
Amena.
bado watu hatujashikana vizuri. Naona vurugo kwenye mkutano. Hapa tumefata kumwabudu Mungu wetu, inabidi tunyenyekee. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Oh,
Kipindi watu wanapoimba wimbo wa taifa naonaga watu wanakuwa wananyenyekea. Lakini tukiwepo kanisani tunashindwa kunyenyekea. Watu wanashindwa kujua tumefuata nini kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
oh, hallelujah.
Kwa nini tushindwe kunyenyekea kwa mfalme wa wafalme? Kama tunanyenyekea kwenye katiba za ulimwengu za nchi unanyenyekea, kwa nini ushindwe kunyenyekea kwa Mungu wetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe watulivu, tuwe watulivu na tusimame wote twende kwa wimbo wa maabudu. Maana Biblia inatuambia waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kipindi cha kunyenyekea kumwabudu Mungu wetu. Jiweke wazi mbele za Mungu. Weka mawazo yako yote mbele za Mungu, sio kuangalia angalia, unamtazama huyu, unamtazama huyu, unatazama kitu gani? Wewe elekeza mawazo yako kwa Mungu, mwabudu Mungu wako katika roho na kweli, ndivyo Biblia inavyotuambia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Twende kuomba maabudu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Alfa na Omega.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili
Unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Tao, ukisikia jina lako limeitwa au jina la kanisa lako, ninakuomba usimame. Utasimama mwangalizi wa kanisa au mama wa kanisa pamoja na kundi ambalo umefuatana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina, amina.
Tumeanza kama ilivyo kawaida yetu. Tunakwenda kukaribisha Mchungaji Malanda Ndondani wa State ya North Carolina, kanisa la Free Methodist. Kama yupo tunaomba asimame pamoja na kundi ambalo wamefuatana nalo pamoja na mama mkurugenzi wa kanisa. Najua bado wako njiani, watafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kundi letu la pili. Pastor Petronia Kaja, State Nashville, Tennessee, kanisa la Nazarene. Simameni kundi ambalo amefuatana nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kama ilivyo kawaida yetu, tunashuka. Namba yetu ya tatu nasema Mchungaji Ezekiel Batende, State ya Nashville, Tennessee, kanisa la Baptist. Hayupo. Tunaenda kundi letu la nne, kundi la Praise Him. Kiongozi ni linasimamiwa na ndugu Alimasi. Kama kundi hilo lipo, tunaomba lisimame. Bado hawajafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kundi letu la tano, mchungaji wa Mlima Mizeituni, mama yetu Nabii Ana Nyasa. Hajafika, lakini najua ameshakuwa hapa Georgia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Inawezekana ataingia baadaye au ibada la jioni. Tunashuka kwenye kundi letu la sita. Tunakwenda kukaribisha namba yetu ya saba inasema dada mwinjilisti Mire kutoka Belgique. Tunaomba simame tumkaribishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kushuka kwenye kundi letu la 10 ama namba 10. Mchungaji Petro Taka kutoka Methodist Church, Bowling Green, Kentucky. Tunaomba wasimame, wasimame, wasimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka, tunashuka, tunashuka. Namba yetu ya 11 nasema mwangalizi wa Umoja wa Maombi Marekani ni Mama Sifa Uredi Apumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka, tunashuka. Namba yetu ya 11. Tunakwenda kukaribisha Mchungaji Barongeva kutoka Georgia, Atlanta, kanisa la New Jerusalem Church. Simama, simama. Pamoja na kundi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuka, tunashuka. Mchungaji Pelepele kutoka Georgia, Atlanta. Kanisa lake linaitwa FTN. Simama, simama. Mchungaji bado hajawasili. Inawezekana atakuwa nasi katika ibada ya jioni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda kukaribisha kanisa la Living Together Church. Bado nao pia hawajafika. Wachungaji ni hatari, wanachelewa wachungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashuka namba yetu ya 15 nasema kanisa la Babondo Community Church of Georgia, Atlanta. Simama, simama, simama mchungaji, punga mkono.
Amen, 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 amen.
Pamoja na kundi amefuatana nalo. Tunakwenda kukaribisha kanisa, ndio kanisa letu la
Kanisa ambalo linaitwa Swahili Evangelical Refugees Fellowship Church of Atlanta, Georgia. Simama
Mafuta.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Mchungaji naye bado hajawasili. Inawezekana watakuwa jioni. Ndio maana nimetangulia kuuliza mchungaji yuko wapi, kwa maana ndiye yeye ambaye anastahili kukaribisha wachungaji wenzake, lakini amechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaomba wenyeji wote wasimame tuwakaribishe wageni wetu. Twende kama ilivyo kawaida yetu. 1, 2, 3.
Karibu ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3.
Jambo bandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi kwa jina la Yesu.
1, 2, 3. Haleluya, haleluya. Mjisikie kuwa huru katika nyumba ya Bwana na Mungu awabariki sana.
Amena mama, amena, ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Halo.
Karibuni katika nyumba ya Bwana.
Asante mama.
Lakini nimeona mama amesahau. Labda kuna wengine ambao hawakutajwa kwenye karatasi, lakini ni wageni. Naomba wasimame. Bwana Yesu asifiwe. Tushangilie Yesu kwa makofi jamani. Mtajitambulisha kanisa na mahali ambako unatoka. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa Georgia, mimi ni Methodist, natoka kambi ya Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina naitwa Lumona Uredi Godefro.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Mwalimu Imani Mnyaka. Huyu ni mtu wangu atajipresent. Tunatokea katika state ya North Carolina, kanisa ya Rich Nation Church of God. Kwa hiyo tunafurahi kuwa hapa mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa, amina kubwa.
Naitwa kwa jina la Rehema Kisasu, natokea mji wa North Carolina. Mimi ni mwombaji, namtumikia Mungu na nimefurahi sana kukusanyika pamoja nanyi.
Ubarikiwe. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja na mtoto mmoja, ila kuna watoto 11. Wengine
Ubarikiwe mama.
utukufu wa Yesu. Haleluya.
Asante, nafikiri tumekwisha kukaribishwa. Sote ni wenyeji ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika kwenye kipindi cha kusikia nyimbo za sauti. Kwaya zitafuatana hivi. Atakayetangulia ni Nuru Kwaya. Atakayefuatia ni Sauti Nyikani. Ambaye atafunga kipindi hichi ni Gloria Band. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwaya wataimba wimbo mmoja mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Ya muwe mnaangalia macho kwa msimamizi. Anamkaribisha dada Julien kwa ajili ya wimbo wake wa kumshukuru Mungu. Usirefushe sana dada.
Amen.
Tunaendelea kutoa sadaka zetu.
Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli ndiye Mungu, imba sifa Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli ndiye Mungu, imba sifa. Mungu tuna ngoja wote Roho wako Takatifu, tunaomba kwa imani utume hapa kwetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako na gharama zake Roho utuzigawie Bwana, na watoto uwaponye wote wakuone Mungu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine Roho wako mioyoni mwetu Bwana, utimize kazi yako.
Mama Sifa, simama uombe Mungu kwa ajili ya neno.
Abetisetole mwikolo mwami wangena chile manga ombe yetu mchunde wa bachunde mwami wa bantu mwingina jina la Yesu Kristo chwachwa ole mwene ombe ishi ele chawe mwana obe mwambi mwingana mobe mabo ale mbele ya yobe ngando yobe mi o e ombe ni waeleshi dale na ana bashe mwene ngobe tawamkela mina e ombe mwatele chimanga tatobe e obe emam ake arolo kama ngomose balo etenda ele nalaso mitema ya obe batiyoto na wala bose bale male moyo numa bakelele lombele na lobelo kendo e ombe mwakole lombaka twa wacha kwa bolombo chiwa mtengo wa mai wa babo chunge na kinambe tuko ehu kangola wetu mwenge e ombi ebundebela lombaka yato kwateleche mlono kendo tuli na mwakole lombaka chwito eta e mule Yesu Kristo wetu mwami na Mungu chitwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naona tunayo furaha kubwa. Na leo ni siku yetu ya wamama, jina la Yesu libarikiwe. Amen. Najua kama tema ya mkutano wetu ni ulinzi ndani ya Bwana. Nimepongeza sana hawa wamama waliotafuta na kuweka teme hili. Ni teme kubwa sana kwa wamama, kwa sababu wamama watangazao habari ni jeshi kubwa. Jina la Yesu libarikiwe. Tukiwaona hawa wababa kila kitu wanawekesha kwenye wamama, kila kitu chao cha hao wababa Watoto, mali zao, kila kitu. Tusijione kama sisi hatuko wa thamani. Sisi ni wa thamani mbele za Bwana. Na ndio maana Baba alituweka kuwa mwanamke, kwa sababu aliona tunaweza. Jina la Yesu libarikiwe. Tutaangalia kwenye kitabu cha Zaburi. Tutasoma kwenye Zaburi ya 27. Tunaongea hapa, teme letu ni ulinzi ndani ya Bwana. Na ulinzi huu unatoka katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 27 na mstari wa kwanza hadi 9. Nasoma katika jina la Yesu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome la uzima wangu, ni muofu nani? Watenda mabaya, watenzi wangu, watenzi na watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu. Watenzi wangu na adui zangu walijikwea wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea. Hata nitamtumainia Bwana. Neno moja ninalolitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na utafakari hekaluni mwake. Mradi atanistiri bandani mwake siku za mabaya, atanistiri katika stara la hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu zinazonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba amina, nitalihimidi jina la Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unihifadhi, usiniache. Uliposema nikutafute uso wako, Bwana, moyo wangu umesema, umeniambia ninakutafuta, ninakutafuta. Usinifiche uso wako, usiniepushe na watumishi wako, e Bwana, kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunalihimidi jina la Bwana. Daudi, hizo ni wimbo za mfalme Daudi. Daudi wakati alipoimba wimbo huo alikuwa na ushindi katika Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Na tutakwenda kuona neno letu la siku ya leo ni kumwogopa Mungu. Kumwogopa Mungu. Najua tafasiri ya kuogopa ni vingi tu, kwa sababu unaweza kuona hapa mbele yako wanapigana, wewe utaenda, wewe utaogopa. Kenye kinachokuogopesha ni kile kinachotisha maisha yako ya ndani na kukuletea pressure, na ile ndio tunachoita kuogopa. Kama wapenzi wakipendana, waume na mke, lakini kipindi Mungu akivunja mmoja akivuna, ule atakayobaki ukimwambia nenda ukalale na ule msoga, yeye atakwambia ninaogopa. Kumsogelea nini? Kumsogelea maiti. Neno letu linasema kumwogopa Mungu.
Na bila kukwenda mbali, tutakwenda kuona waandishi wa kitabu hiki cha Zaburi. Kitabu hiki cha Zaburi kina waandishi wafuatao 7. Na mkuu wa kitabu hiki ni Mfalme Daudi. Alikuwa na makusudi katika Bwana. Tunakwenda kuona Mfalme Daudi. Utakwenda kusoma kwenye Zaburi ya 73, utaona maandishi ya Mfalme Daudi yako pale. Pia ukiendelea hata kwenye Zaburi ya 72 mpaka kuendelea 12, utaona maandishi ya Mfalme Daudi yako pale. Tunaona mwingine mwandishi ni Asaf. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 50 na Zaburi ya 53 hata Zaburi ya 78 utaona maandishi ya Asafu yako pale. Kuna mwandishi mwingine ni wana wa Kora. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 10 utakuta maandishi ya wana wa Kora yako pale. Kuna mwandishi mwingine ni Musa. Mwandishi wa 4 ni Musa. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 90 utakuta maandishi ya Musa iko pale. Kuna maandishi ya mwingine Hemani. Utasoma kwenye Zaburi ya 88 utamkuta maandishi ya Hemani iko pale. Kuna mwandishi mwingine ni Ethani. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 89 utakuta maandishi ya Ethani iko pale. Na kuna maandishi mengine ya Mfalme Suleiman. Ukiangalia kwenye Zaburi ya 72 na Zaburi ya 127 utakuta maandishi ya Mfalme Sulemani yako pale. Jina la Yesu libarikiwe. Na tunaambiliwa kuna Zaburi 50 hazikujulikana, wataalamu walioandika hizo Zaburi hawakujulikana. Muzile Zaburi 150. Na tujue vile vile sehemu walivyotengeneza kitabu hicho cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi kilitengenezwa mahali panapoitwa Palestina, Babeli. Ilikuwa mwaka wa 1440 wakati cha kipindi cha Musa akingaliki. Jina la Yesu libarikiwe. Na wataalamu wengine wanatuambia yafikiriwa pengine ilikuwa wakati wa uamsho wa watoto wa Israeli kupelekwa Babeli utumwani. Ilikuwa mwaka wa 586 kabla za Yesu hajazaliwa. Na huo huo ndio uandishi wa kitabu hicho tunachokuongelea kwa siku ya leo, kitabu cha Zaburi. Na kitabu hicho cha Zaburi muna vitabu vitano vikubwa vya Zaburi. Jina la Yesu libarikiwe. Na tutaongelea neno moja tu kwa haya yote tunayoyasema, tutaongelea neno moja tu kulikoni ya kuchukua etape na maetape. Sijue kama muda niliopewa kama ni finyo, sijue. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini nilikuwa na furaha ya kuongea maneno ya Mungu kama vile Bwana alivyosema tuishi katika neno bila kulala. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mfalme Daudi kama aliimba wimbo huu, alikuwa na makusudi ya ushindi. Ndio maana aliimba wimbo huu. Alikuwa na makusudi ya ushindi katika wanawake, katika watu wake, katika taifa lake. Na ndio maana yeye alikwenda kuimba wimbo huu. Akasema yoyote anayomtegemea Bwana na anayemwogopa Bwana, huyo mtu ana ushindi, huyo mtu ana uweli katika Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Tuogope Bwana ili tuwe na uweli katika Bwana. Tutaongea neno letu la siku Na 7 1 mpaka 4.
Soma katika jina la Yesu.
Hapo ndio kutakuja neno langu nitakapo lizungumza kwa siku ya leo. Msomaji wetu asome.
Zaburi 27:1. Neno linasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni muogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni muhofu nani? 2.
Jina la Yesu libarikiwe. Neno letu ni nuru, ni Bwana ni nuru yangu. Jina la Yesu libarikiwe. Tutaongelea neno nuru, Bwana ni nuru yangu. Na neno hili Bwana ni nuru yangu, tutakwenda kuiangalia kwenye kitabu cha Yohana. Tutakwenda kuiangalia kwenye kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza na mstari wa 9. Yohana wa kwanza sura yake ya 9, tunaanza hapo hapo. Msomaji wetu asome. Sina mesenero wa kusoma. Mama Sifa. Au
Yohana 1:9,
Yohana 1:9.
neno la Mungu lasema, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwako nuru halisi akija hapa duniani ulimwengu ili kumpatia kila mtu nuru. Jina la Yesu libarikiwe. Kulikuwako nuru halisi akija hapa duniani ili kumpatia kila mtu nuru. Yaani kumbe hapa duniani Bwana alikuja kwa ajili ya kutupatia nuru ili tuangaze katika nuru, na nuru hii tuangaze hata na wengine waangaziwe katika nuru hiyo. Na ndio maana ilikuja juu yetu. Ndio maana Yohana anatuambia Bwana huyu ni nuru. Nani? Daudi akatuambia huyu Bwana mnayomuona hapa, yeye ni nuru. Tuangalie kwenye kitabu hicho hicho cha Yohana, Yohana 3 na mstari wa 19.
3 mstari wa 19.
Aha.
Neno linasema katika Yohana 3:19, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Amen.
Na hii ndiyo hukumu. Kwa Yesu alikuja ulimwengu ili atupatie nuru, lakini watu wengi walikataa nuru, wanapenda kutembea katika giza. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu matendo yetu yametisha kama nini. Tumekimbia nuru sisi wa mama, tunatembea katika giza, na Yesu alikuja ili atupatie nuru. Tukiangalia Mwanzo inatuambia wakati ya Mungu kuumba ulimwengu, ulimwengu ulikuwa na giza, lakini aliangalia akakuja kuona kumbe ulimwengu hauwezi kubaki na giza, acha tufanye nuru. Akaumba nuru. Nuru tunayoisema inalinganishwa na mwezi na jua, kipindi cha usiku na kipindi cha mchana ni jua linaangaza mchana. Na katika kuja kwa Yesu Kristo
Alikushapata lora wife elobochio valera yababondo bose Marekani tababilike, lakini bana ba George lomba kama Yesu Kristo, Yesu wakumbile isenyikulu amboja nana bantu chibeli na wane maji lomba keni chobyola kanisa ya George kanisa mwaka. Mungu Ya lumbaka bano amaba baiko munsao baiko munsao wange na otunsao mwana osu wambonge pino abanyini bo bano bama wamama musilale elale wamama musila kwenye mapambano mwakalo manga nije nyuma maba twetensa wange na otunsao tonyenye
Haleluya!
Wa kwanza
Haleluya! Na niko na kijana wangu. Huyo ndio kijana wangu wa tatu. Haleluya! Jina lake anaitwa John Dede Abisi. Amen. Sasa tunataka kukaribisha mchungaji. Tunataka kukaribisha mchungaji wetu Mama Tia kwa kumwandaa mchungaji. Na jina lake papa mchungaji ni Alexi. Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Makofi mengi mengi kwa Kristo. Sijasikia makofi. Makofi mengi mengi kwa Jehova. Makofi mengi mengi kwa Jehova. Amen. Asante sana. Ubarikiwe sana. Ninataka kabla ya yote nataka nikamilishe kwa hao akina mama mngesimama mahali mlipo watumishi wote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa kwa jina la Alex. Ni mchungaji wa kanisa la Kristo Assemblies of God zaidi ya miaka ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa misionari pale Mozambiki, nikaokoa kijiji pale, kijiji mzima. Bwana Yesu.